Mtazamaji, na kwingineko na kupeleka hadi katika kaunti ya Machakos ambapo mwanahabari Mark Namaswa moja kwa moja twajiunga naye kutuelezea zaidi kuhusiana na ile kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya juu ya Machakos na Daktari Tatu Kamau kuhusiana na kama kuna uwezekano wa kuhalalisha kitendo hiki cha ukeketaji kwa wasichana. Mark, hii kesi inakwenda kwendaje? Manake iliwatishia Wakenya wengi namna gani?
Naam, Matambo, katika kusikizwa kwa kesi hii siku ya leo kumekuwa na maswala kadhaa ambayo yameibuka. Kwanza kulikuwa na kuongezeka kwa wale ambao walikuwa wanataka kuhusishwa katika kesi hii ama interested parties. Kufikia wakati ambapo masikizo ya leo yalihitimishwa ni kwamba kulikuwa na vikundi vya watu watano wakitaka kuwa ama mashirika matano yakitaka kuwa kuhusishwa kama interested parties, na pia kulikuwa na mjadala kuhusu hoja ama vipengee ambavyo yule ambaye aliwasilisha kesi akitaka kuvunjiliwa mbali kwa bodi ya kupambana na ukeketaji pamoja na kubatilishwa kwa sheria ya mwaka 2011, yani the 2011 Anti-FGM Act.
Mahakama Kuu. Oh, sawa.
Hoja nyingi zilikuwa zinahusiana na ni nini haswa alikuwa anataka, kwa sababu upande mmoja ulikuwa unasema kwamba alikuwa amejumlisha kina mama na wasichana, na upande mwingine alikuwa anasema kwamba kina mama wanafaa ama kesi yake inahusiana na kina mama tu, kwani wasichana wamewekwa katika sheria zingine ama masuala yao yameshughulikiwa katika sheria zingine kama Children's Act ama sheria inayoshughulikia masuala ya watoto.
Mahakama, mwambie kaka, hebu mwambie aongee na.
Na kufikia wakati ambapo masikizo ya leo yalikuwa yakihitimishwa ni kwamba tarehe mpya iliwekwa ya tarehe 26 Februari ambapo kesi hii itasikizwa tena. Kwako Matambo.
Na Mark, mbali na umetaja watu wawili watatu ambao wangependa kuhusishwa katika kesi hii, sijui umepata hisia gani? Manake pia Wakenya wako na hisia zao, sijui eneo lile ambapo kesi hii haswa inasikilizwa, hisia za raia tu kama wewe na mimi ni zipi?
Naam, hapa ni maeneo ya bado tuko nje ya koti ama nje ya mahakama, na hapa nilipo bado tumesimama kwa mahakama na hakukuwa kunaruhusiwa raia kujaa hapa na kujaribu kusikiza ama kutoa maoni yao, lakini tukitazama maoni ama hoja za yule aliyewasilisha kesi mahakamani akitaka kuvunjiliwa kwa bodi ya kupambana na ukeketaji ni kwamba hoja zake zilikuwa za kusema kwamba kuharamisha ukeketaji huwa kuna kiuka haki za kina mama kufanya uchaguzi ama uamuzi wa kibinafsi. Kwa mfano, alikuwa anasema wanaume mara nyingi wanaruhusiwa kutahiriwa na kina mama pia wanafaa wapewe hiyo haki. Hoja yake ingine ni kwamba kuharamisha ukeketaji kunaleta ile dhana ya ama discrimination ama kubagua kina mama, kwamba kuharamisha kina ukeketaji na kukubali kina ama wanaume watairishwe kuna kiuka haki za kina mama za kimsingi za kuweza kukeketwa. Pia alikuwa anasema ukeketaji kwa miaka mingi hata kabla kuja kwa wakoloni kumekuwa kama ni tamaduni za jamii za Kiafrika, na iwapo serikali ama iwapo sheria zitaharamisha ukeketaji, basi ni njia moja ya mwingilio usiotakikana kwa mtazamo wake, mwingilio ambao unahitilafiana na tamaduni za jamii za Kiafrika ambazo zimekuwa zikifanya ukeketaji kwa miaka kadhaa. Na pia alikuwa anasema kwamba katika vipengee vyake ni kwamba kwa mtazamo wake, kwa sababu ni muhimu tuzungumze kwamba ama tuweze kuweka bayana kwamba yule aliyowasilisha kesi hapa ni daktari, na kwa mtazamo wake ni kwamba hamna tofauti yoyote katika shughuli za kibiolojia ambazo huvurugwa kutokana na ukeketaji, na kwa mtazamo wake ni kwamba ukeketaji ni salama. Huo ni mtazamo wake. Matambo.
Naam, shukran sana Mark Namaswa kwa kuweza kutupasha zaidi kuhusiana na kesi ile. Tunaamini kwamba unapofuatilia utakuwa unatujuza uamuzi unakwenda namna gani. Mark Namaswa huyo kutoka kaunti ya Machakos akifuatilia kesi hiyo ya ukeketaji, uharamishwe ama uhalalishwe. Naam.